Niwapongeze kwanza kwa kufanya fikra hii yote ya pamoja ya kuhakikisha ninyi mnajipambanua kidesign yenu. Kufanya tukio hili ni tukio kubwa sana. Tukio hili ni fundisho kwa wengine waweze kuiga, na kama sikosei, japo mmelifanya tukio hili kama viongozi wa Mwanza kwa pamoja, lakini nimeona salamu nyingi sana zikienda kwa afisa wetu elimu kwamba japokuwa limefanywa kwa watu wote kwa pamoja, lakini afisa elimu wetu wa msingi amekuwa chachu. Basi niwaombe maafisa wengine wa elimu waige mfano huu wa kufanya kuanzisha mambo. Na hili ni muombe afisa elimu sekondari yuko hapo. Ukiona wenzako wamenani na wewe unaanza kuchagama mapema. Walimu wa shule za sekondari sasa na wao roho zinawauma kweli. Kwa nini walimu wa shule za msingi wanatesa sana? Sisi Wazaramo kule kuna lugha moja inasema waona dogodogo usongele kutani. Mwanza wewe. Tafasiri yake ukitaka kuja basi uje Uzaramuni utapata tafasiri yake. Leo hapa sitoi tafasiri. Mwanza wewe. Kwa hiyo binafsi naomba niwapongeze wote kwa ujumla wenu. Hili ni jambo jema na niwapongeze wote, afisa elimu msingi na afisa elimu sekondari, kwa sababu jambo hili lilikuwa nini la watu wote. Lakini niwapongeze kwa mafanikio makubwa mnayoendelea kuyapata. Ofisi yangu ina trend kuangalia mikoa inayofanya vizuri, halmashauri zinafanya vizuri. Na kumbukeni, ndio maana mwaka huu niliamua mwaka jana ulipopita 2019 kama ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa, nikaona baada ya trendi nzuri ya kufanya vizuri, na mimi Mheshimiwa Rais amenipa kipande cha kusimamia kati ya vipande vingi, kipande kimojawapo kipande cha elimu, ya kusimamia elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Baada ya kuona sasa mwenendo unaenda vizuri, lazima tufanye recognition ya kazi kubwa walimu na wadau mbalimbali wanafanya. Ndio maana kama nakumbuka mwaka jana nilianza kutoa zawadi rasmi za serikali, japokuwa zawadi huwa zinatoka toka, lakini hazijakuwa rasmi. Nikaona ni formalize jambo hili, nikaelekeza sasa tuanze kutoa zawadi rasmi, na tulifanya jambo lile pale Mlimani City kutoa zawadi zile. Ni kwa vile sasa lazima tutambue kazi kubwa inayofanywa na walimu, kazi kubwa inayofanywa na wanafunzi, lakini kazi kubwa inayofanywa na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kusukuma mbele, lakini kazi kubwa inayofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupeleka elimu mbele. Tukaamua kuanza kutoa zawadi. Sasa ninyi jiji la Mwanza naona mmeanza vizuri. Mkiangalia hata trend yenu ya elimu sio mbaya. Mmesema kipindi kilichopita mlikuwa watatu kama sikosei, lakini ajenda yenu kubwa tunataka mwende mkoa nini wa kwanza, na slogan yenu kwamba kuwa wa kwanza inawezekana. Hakuna jambo lolote mnaweza kufanikiwa vizuri bila malengo. Mimi naona jiji la Mwanza mmejipambanua kuweka malengo, na malengo haya mimi nawaombea kila la heri yaweze kufanikiwa malengo haya. Lakini kwa trendi naiona kwa jiji la Mwanza, naomba niwaambie hili linawezekana, halina mashaka. Na kwa vile mmeshaweka nia thabiti ya kuhakikisha jambo hili linawezekana, endeleeni kusimamia nia yenu. Na nia hii kwa sababu ina malengo mazuri. Lakini hakika naomba niwapongeze walimu wa jiji la Mwanza kwa mambo niliyoona hapa ya ushindani. Nimefurahia sana leo mmeweka kama katika utaratibu wa bonanza. Nimeona timu ya mpira ya madiwani ya netball Ya madiwani na wale watumishi wa halmashauri, lakini ni wasifu wa timu ya mpira madiwani wa Mwanza wakali kweli kweli. Maana hata katika mpira wa pete nilikuwa nafuatilia mpaka dakika za lala salama, naona 6-4. Nikaona kidogo si uchakachuaji umeendelea pale, nimesikia wakatoka draw Mwanza we. Niwapongeze sana madiwani wa Mwanza. Lakini hata katika timu ya mpira nimemuona pale ndugu yangu Mabula anapiga chenga na kutoka mwenyewe, lakini nilifurahia sana kuona Kibamba na timu yake. Nikashangaa pale mchezaji anacheza mpira pia amevaa miwani. Toka kumuona Edgar Davids, leo nimemuona ndugu yangu Mkenge wa jiji la Mwanza. Burudani ilikuwa nzuri, lakini mpira kipenzi cha mimi, mpira wa volleyball. Niliona katika mpira wa volleyball, volleyball inachezwa vizuri kweli, lakini wale wakimbiza kuku hali hali kila mchezo nimeona umeenda vizuri zaidi. Ndugu zangu Mwanza, mmejipanga, hongereni sana. Nilitamani sana kuona na mpira wa kuvuta kamba hapa, mchezo wa kuvuta kamba. Nilitaka nione ati madiwani na hali kadhalika na watendaji, lakini nimeambiwa mpira ule wa kamba, mchezo wa kamba umeahirishwa mpaka katika mchezo ujao. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwanza jambo hili leo, mmeleta urafiki, mmeleta hamasa. Unajua wakati mwingine tukikaa katika vikao vya madiwani vile tunafanya tunaazimia, kazi yetu kuwaazimia watu. Sasa inapotokea siku tunatengeneza timu ya urafiki flavor nzuri, tunakutana, tunajenga urafiki, tunacheza pamoja. Haya mambo huwa tunayamisi sana. Ndugu zangu Mwanza, hongereni katika jambo hili kubwa. Lakini hili naona leadership ya mkoa, mkuu wa mkoa, hongera sana. Naomba nizungumze wazi, mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza ni mkuu wa mkoa mahiri sana. Unajua leadership inasaidia katika kumold mkoa. Mkuu wa mkoa umekuwa ukifanya kazi yako kwa uweledi wa hali ya juu. Sikusifu kwa sababu nimekuja mkoani kwako, hapana. Hata mambo yako unavyoendesha wewe ni miongoni mwa wakuu wa mikoa wa mifano sana na nchi. Na mimi siku zote nakuombea sana hiyo nafasi yako ikiwezekana mpaka ule muda wa kustaafu, ikiwezekana ile upandishwe zaidi, siku upewe ubalozi wakati mwingine ukale hewa nje, maana kazi unayofanya ni kubwa mno. Mnafahamu huko chini kunawezekana kuwa na matatizo ya hapa na pale, lakini kama mkuu wa mkoa as an icon huko unasaidia kuhakikisha kila jambo linaenda vizuri. Naomba nihakikishe mkoa wako unaenda vizuri. Ndio maana mambo kama haya tunayaona hapa. Ndugu zangu wana Mwanza kwa ujumla, binafsi kama serikali imedhamiria katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano kufanya mambo mengi na kuibadilisha elimu yetu ya Tanzania. Makusudio ya nchi ni kwamba tunapofika 2025 nchi yetu iwe imeingia katika nchi ya kipato cha kati, lakini kupitia uchumi wa viwanda. Jambo hili haliwezi kupatikana bila kuwekeza katika elimu. Ndio maana kwa ujumla wake serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imeamua kujipambanua katika suala zima la uwekezaji katika elimu. Ndio maana jambo la kwanza, suala zima la Mheshimiwa Rais alipoamua ajenda ya elimu bila malipo. Katika awamu ya kwanza kutoka mwezi Januari 2016 tulianza na utoaji wa elimu kwa kutoa takriban shilingi bilioni 20.38 kila mwezi kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika elimu ambayo hata watoto wasiokuwa na sauti kutoka familia za maskini waweze kupata elimu. Na mpaka hivi sasa hivi serikali inatoa elimu kwa wastani wa shilingi bilioni 23.86 kila mwezi. Swala la kugharamia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli iliweza kutoa takriban shilingi bilioni 968. Hii ni swala zima la kugharamia elimu bila malipo toka ingie madarakani. Lakini katika ujenzi wa miundombinu tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 203.8, ambayo jambo hili ni swala zima la kuwekeza katika miundombinu. Leo hii watoto wa maskini waliokuwa wanakosa elimu sasa wanapata elimu. Katika upande wa miundombinu, miundombinu yetu ilikuwa na hali mbaya sana, kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Ukiangalia madarasa walikuwa wanasoma watoto wakati mwingine yalikuwa hayatamanishi kumvutia mtoto kusoma na mwalimu kufundisha vizuri. Ndio maana katika upande wa shule kongwe, shule zetu zilikuwa katika hali mbaya sana. Tuliweza kuzibainisha shule kongwe zipatazo 89 ambao hali yake ilikuwa mbaya. Zamani ukienda Buibuyu Boys, ukienda Ngaza, ukienda Sengerema, kokote unapokwenda, hali ya shule zetu zilikuwa ni taabani sana. Mheshimiwa Rais aliamua kuelekeza kufanya kuziainisha shule hizo. Tuliamua kutenga fedha kuhakikisha tunapeleka jinsi gani shule hizo kuweza kubainisha. Leo hii tuna faraja kubwa sana. Ndani ya kipindi cha miaka 4 tumekamilisha uboreshaji wa shule kongwe zipatazo 62, 63 na tumetumia wastani wa shilingi bilioni 49.9. Na ninyi wana Mwanza ni miongoni mwa watu waliopata mafanikio hayo makubwa. Leo hii ukienda Pamba Sekondari, ukienda Ngaza Sekondari, ukienda Bwiru Girls, ukienda Bwiru Boys, hali yake ilivyokuwa mwaka 2014 tofauti na hali yake ya sasa. Walimu wanafundisha katika mazingira rafiki, lakini wanafunzi wanajifunzia katika mazingira rafiki. Hali hiyo maana yake tumeizungusha nchi nzima. Ukienda kule Usagara, ukienda Tangateka, ninyi walimu wengine mnafahamu kipindi kilichopita hapa michezo ya UMISETA na KUMITASHUMTA tulifanyia kule Mkoani Mtwara. Shule ya Mtwara Tech haikuwa vile mlivyoikuta. Hii ni kazi kubwa ambayo tuna kila sababu kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uwekezaji mkubwa aliofanya ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Ndugu zangu, katika hili ndio maana hata mliponialika hapa nikaona sina sababu ya kushindwa kufika katika eneo hili. Na jiji la Mwanza niwapongeze sana. Miongoni mwa kazi mnayofanya licha ya kutumia rasilimali za serikali hizi za serikali kuu, lakini kama jiji la Mwanza ninyi wenyewe mmekuwa mkishirikiana vya kutosha na serikali na wananchi kwa ujumla kufanya uwekezaji mkubwa wa miundombinu. Hongereni sana jiji la Mwanza kwa kufanya hii kazi. Lakini nipongeze sana baraza la madiwani la Mwanza. Maanake msingekuwa na utashi huo, msingeweza kufanya jambo hilo. Nakumbuka juzi juzi Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo hapa ya baada ya wanafunzi kubainisha miongoni mwa shule mojawapo ilikuwa na hali mbaya, na mkurugenzi alisema tunaanza ukarabati. Ninaamini kama baraza la madiwani lingesema pesa tutaki pesa, tusingeweza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Mpaka leo hii naenda kukamilisha madarasa 4. Tena mmefika katika hali ya kumaua ndani ya muda mfupi. Hongereni sana jiji la Mwanza. Ni nani anaweza kufanya kazi hii katika muda mfupi sana? Mheshimiwa Rais hapa ndani ya tarehe 8 ndio alikuwa kuingia katika jiji la Mwanza. Leo mimi nazungumza ni tarehe 2. Tarehe 8 mpaka tarehe 2, siku ngapi? Siku chache. Mmeweza kufanya resource mobilization. Mkajenga madarasa mpaka sasa hivi tunamalizia madarasa haya. Mna kila sababu kupongezwa watu wa jiji la Mwanza. Lakini naamini kazi hiyo hamfanyi hapo peke yake, mnafanya katika maeneo mengine. Na shukrani kubwa niwapongeze kama nilivyosema mwanzo, walimu wa jiji la Mwanza. Huwezi ukapata mafanikio ya aina yoyote bila kumgusa mwalimu. Na ninyi walimu, kazi yenu ni kazi kubwa sana. Kazi ya ualimu ni kazi kama ni kazi ya ibada. Na ndio maana katika mikutano yote huwa ninasema kuna watu ambao wataona ufalme wa mbinguni sio kwa sababu tu wanafanya sana ibada makanisani ama sio kwa sababu wanafanya sana ibada msikitini. Inawezekana hiyo ni miongoni mwa sababu, lakini wengine inawezekana wakauona ufalme wa mbinguni na hasa hususan walimu na madaktari ni kwa ajili ya kazi zao wanazofanya. Ndugu zangu walimu, kazi ya ualimu ni kazi ya ibada. Kumold akili ya mtoto mpaka anakuwa kiongozi. Hawa wote waliokuwa kwa viongozi mbalimbali wamepita mikononi mwa walimu. Walimu, ninyi mna heshima kubwa sana katika dunia hii. Na ndio maana leo hii ukiona kwamba tunafanya sherehe maalum ya kufanya recognition ya walimu, wale waliostaafu na wale wanaendelea kufanya kazi kwa umahiri wa kazi yao, mimi niseme ninyi mmefikia Imani yangu tuendelee kushikamana kwa pamoja kuhakikisha kwamba ajenda hii ya kuhakikisha jiji la Mwanza na maeneo mengine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanasonga mbele katika upelekaji wa elimu, tusimamie katika eneo hili. Na hili mimi sina mashaka kama mlivyoainisha, maana kila jambo mkizungumza mnabwagiza kwamba Mwanza kuwa wa kwanza inawezekana. Mimi naamini Mwanza kuwa wa kwanza hakika inawezekana. Na mimi natamani sana mwezi wa 5 wa 2020 tunaenda katika awamu ya pili ya utoaji wa zawadi. Tutatoa zawadi kwa wale waliofanya vizuri kidato cha 4, tutatoa zawadi kwa wale waliofanya vizuri kidato cha 2, na hali kadhalika tutatoa zawadi kwa wale waliofanya vizuri darasa la 7. Natamani sana jiji la Mwanza endapo mtalikabidhi zawadi mojawapo katika zawadi hizo waliofanya vizuri, na inawezekana. Manake ajenda yenu, mpango wenu wa 2020, lakini naamini 2019 kuna jambo mtakuwa mmeanza kuliwekeza ambao matokeo yake mtaanza kuyaona. Niwaombe walimu, pambaneni sana, na nilifurahi sana hasa kwa uongozi uliofanya. Nimesikia malimbikizo mbalimbali ya madeni ya walimu mlivyofanya kwa kutumia mapato ya ndani. Ndio maana na kila sababu kupongeza mkurugenzi wa jiji la Mwanza na management yako, mmefanya maamuzi sahihi. Sasa nendeni mkamalize kile kiporo kidogo cha wale walimu wastaafu wachache waliobakia. Lakini hata hivyo nimesikia kwamba kuna malalamiko mbalimbali ya wastaafu hapa ambao wamestaafu, lakini wengine wana muda mrefu hawajapata mafao yao. Mkurugenzi wa jiji, mimi naomba nipate orodha ya wastaafu ambao mafao yao hayajapatikana. Lengo langu ni kwamba serikali imejipanga, itahakikisha inalipa malipo yote ya wastaafu. Na ndio maana nilipokaa hapa nilikuwa ninafanya mawasiliano na dadangu Jenista Mhagama ambao mifuko ya hifadhi ya jamii iko kwake. Amesema Mheshimiwa Jafo waambie wastaafu wasiwe na mashaka, serikali inashughulikia. Kwa hiyo tunataka tupate orodha zao za waziri mwenzangu atatoa maelekezo, jambo hilo liliisha. Hii serikali ya awamu ya 5 ni serikali ya kunena na kutenda. Sisi wazao tunasema hii sio serikali ya walenga dole. Serikali ya sawa sawa na Msukuma ana shamba lake la ekari 10, alafu kila siku anasema nitalima mpaka pale amebaki kwa uchawi uzuri wake, alafu hakuna chochote anachokifanya. Hao ndio walenga dole. Lakini serikali ya awamu ya 5 inanena na kufanya na kutenda. Naomba niwaambie, nawaondoa shaka. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye stahili yake anapata. Lakini shukuru sana kwa mchakato wa kupanda madaraja. Na hili ni elekezo langu kwa halmashauri zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wanaostahili kupanda madaraja wapandishwe madaraja. Na ndugu zangu, naomba niwaambie ajenda ya kupanda madaraja, na hasa baada ya kipindi kile cha uhakiki na cleaning ya data ya watumishi, ni jukumu letu sasa watumishi wenyewe twende na michakato ya kupanda daraja. Daraja hapandishi Magufuli, hapandishi Mama Samia wala Majaliwa wala Jafo. Mchakato wa madaraja unaanza kutoka kwenu wenyewe. Iweje leo afisa utumishi yuko katika halmashauri fulani anashindwa kuweka katika bajeti yake ya makisio ya mwaka kwamba kuna watu fulani wanapanda madaraja, na ndio maana wakati mwingine watu wengine wanapanda Watu wamesoma miaka hiyo, amesoma na ngazi yake mwalimu mwenzangu na mimi, amejiendeleza, ametoka certificate ameenda diploma, ametoka diploma ameenda degree mpaka masters, lakini walimu wengine mpaka leo hii anasoma katika daraja kama mwalimu wa certificate. Kuna walimu wengine wametoka diploma wameenda degree, hata wewe kufanya marekebisho kama huyu amerudi masomoni, nimbadilishie muundo wake. Watu ni roho mbaya. Watu wengine wanastaafu wakiwa na machozi yanawadondoka. Naomba niwaambie, ukiona hiyo na kupata shida, sio kwamba rais kafanya, makamu wa rais kafanya, waziri mkuu kafanya, ama waziri wa TAMISEMI kafanya, ama waziri wa utumishi kafanya. Matatizo hayo yanatokana na ninyi wenyewe katika halmashauri zenu. Kuna watu wengine unatamani performance ya mtu ni nzuri, unatamani mtu awe mkuu wa idara. Ukiangalia vyeti huku ana masters, lakini ukiangalia muundo wake anasoma bado anasomeka kama mtu wa certificate. Anashindwa mtu anashindwa kuwa mkuu wa idara kwa mujibu wa muundo. Watu hawashughulikii watu mpaka watu wajikombe kombe sana kwao. Kuna watu wanataka wawe miungu watu katika halmashauri. Bahati mbaya, tabia hiyo inaleta au inaongeza matatizo ya rushwa. Watu hawapandishi watu, hawapandishi watu mpaka yule mtu wa kabila lake au rafiki yake. Mnaleta chuki miongoni mwa watumishi. Bahati mbaya, jambo hilo maeneo mengine linaleta rushwa, na rushwa mbaya ni rushwa ya ngono. Na hiyo tabia, naomba niwaambie, hiyo tabia, hapa nimezungumzia habari ya madaraja, hapa nimezungumzia habari ya maeneo watu wanaposomea, lakini tabia nyingine, kuna tabia mbaya ya kuwatreat vibaya watumishi wa chini. Kuna wengine akiwa mkuu wa idara amekuwa kama mungu mtu katika halmashauri. Mwalimu anakuja pale mpaka hadhalilishwe. Mwalimu muhurumii mpaka mtu amdhalilishe. Niseme tabia hiyo mwaka 2020 kama ipo ishindwe na irejee. Lakini na watumishi mbalimbali wa jimbo la Mwanza, kila mtu katika kada yake ataenda vizuri kutimiza vizuri wajibu wake katika kuhakikisha kwamba mustakabali wa maendeleo ya elimu nchini kwetu unaenda unasonga mbele. Lakini niwaagize maafisa utumishi wote nchi nzima wahakikishe katika mchakato wa bajeti wa mwaka huu lazima watenge vizuri bajeti zao kwa lengo kubwa, wanaopaswa kupanda madaraja wapande madaraja kwa haki zao. Ndugu zangu, leo hii tunajadili elimu, lakini kubwa nataka kuzungumza ni kwamba tunapojadili elimu lazima tuipime nchi yetu kwa ujumla wake. Lazima tumpongeze sana, lazima tumuombee sana apate ulinzi wa Mungu Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Maana hapa nimezungumzia eneo moja tu la elimu, lakini tuna sababu, kila sababu ya kumwombea sana rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya katika nchi hii. Leo hii jiji la Mwanza ni mashahidi wa kutosha kwamba Mwanza ya 2013 na 14 sio Mwanza ya 2019 2020. Arusha mwanzo ilikuwa na hali mbaya, leo hii Arusha wana maji ya kutosha, lakini investment hiyo ni kila mahali unapoondoka kuna kazi kubwa inafanyika katika sekta ya maji.
Mataifa yetu na viongozi wetu wengine walikuwa na amani kama hiyo, wakaichezea, baadaye wakawa madhalimu. Bila amani mwalimu hawezi kufundisha vizuri. Bila amani mwanafunzi hawezi kusoma vizuri. Leo pima wanafunzi wangapi wa Burundi waliotoka kule walikosa elimu walikuja huku Tanzania, ukienda kule Kigoma nao. Leo fikiria nchi kama ya Libya ambao walikuwa wanajisifu mpaka watu swala la familia, wanatengeneza familia kwa kuolewa, mtu analia anatolewa mahali. Leo hii angalia Libya ilivyosambaratika. Watu walikuwa matajiri, walikuwa wanatengeneza ufalme, walikuwa na haki zao, leo hii wamekuwa madhalili na wengine kuwa kama watumwa. Yote ni ajenda ya amani. Tuna kila sababu kudumisha amani yetu, kwa sababu tunapozungumza msingi wa elimu, msingi wa uchumi, msingi wa kila kitu, lazima tuzungumze ajenda ya amani. Imani yangu salamu hizi za mwaka 2012, mwaka 2020 ambayo leo ni tarehe 3, mwanzo mwanzo kabisa mwezi wa kwanza, tuende kudumuzana nazo katika kipindi chote cha mwaka 2020. Baada ya kusema haya, naomba nishukuru sana. Mungu awabariki sana wana Mwanza.